Mkuu wa mkoa, karibu.
Kiabakari oye! Bado sijasikia Mheshimiwa Rais anataka aone jinsi ambavyo tunampenda. Kiabakari oye! Rais wetu jembe mpiganaji Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Wana Kiabakari na Butiama, hebu punga mkono tuone rais wetu tunavyomuunga mkono. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu, hapa ni Butiama, ni Kiabakari. Wananchi hawa walikuwa na hamu sana, wamekusubiri muda mrefu, na wananchi hawa wanafahamu kazi kubwa ambayo serikali yako imewafanyia, jitihada za kuwapeleka watoto katika shule za sekondari, miradi ya vituo vya afya kupitia fedha za tozo, hospitali ya wilaya, pesa za maboma. Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi, nikukaribishe sana hapa Kiabakari. Umati huu ni ushahidi wa mapenzi makubwa walionayo wananchi hawa kwako na kwa serikali yako. Kiabakari oye! Hebu nione mikono juu kwamba Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono. Nyosha mikono juu wanafunzi huko. Butiama oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana, asante sana.
Asante mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa.
CCM oye! Mimi leo siongei, nataka watu waonyeshe tu kwamba wangapi wanampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM. Nione mkono juu. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Chama cha Mapinduzi tunakukaribisha Mara, ujisikie uko nyumbani. Hapa Mara tunakupenda. Sisi hatukupendi kwa kusema kwa mdomo, tunakupenda kwa moyo, kwa sababu ndio mara yako ya kwanza kuwa rais, umekuja ziara Mara. Haya ni manyunyu tu. Kesho ndio siku yenyewe, na wote nawakaribisha uwanja wa Karume, mje kwa wingi ili rais aone Mara unampenda. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki na akutangulie.
Asante sana mwenyekiti. Sasa ndugu zangu Kiabakari, ndugu zangu wa Mara, Chamri oye! Nilikuwa sijamuona ndugu yangu. Tumefika Mara kwa sherehe za kesho, miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya sherehe tuna ziara ya mkoa. Kwa hiyo mengi tutayazungumza kwenye ziara ya mkoa. Leo tunapita kusalimia na kupiga hodi Mara. Hodi Mara. Hodi Mara. Nawashukuru sana. Tumekaribia Mara, kwa hiyo tunawaomba wazee wetu, machifu, wazee wa Mara, wananchi, viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wote mtukaribishe Mara na mturuhusu tuingie kwenye mkoa kufanya kazi tulizojia. Tuna sherehe kesho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, lakini kufikia miaka 100 ya mzee wetu, muasisi wetu, Mzee Julius Kambarage Nyerere. Angekuwa hai kesho tungeshangilia miaka yake 100 ya kuzaliwa, lakini kwa sababu ametangulia, Mungu ampe malazi mema alipo na amshushie baraka zote kule aliko kwa mema aliyotufanyia. Kwa hiyo leo ni kusalimia tu, lakini niwaambie nimekuja na mawaziri wengi tu, na nimefurahi kuona wanangu wakuu wa wilaya wako hapa, wabunge wako hapa, Viongozi wote wako hapa, nimefurahi kwa mapokezi. Asanteni sana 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 wana Mara. Lakini kuna mwenye sherehe zake hapa amejificha huko nyuma, ngoja asalimie. Haya, mwenye sherehe zako salimia.
Butiama hoye! Rais Samia hoye! Maendeleo hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nisalimie. Ndugu zangu wana Butiama, Mheshimiwa Rais ameshazungumza mambo ya msingi sana na amesema leo anawashukuru sana kwa kumkaribisha Mara. Lakini Mheshimiwa Rais, huu mkoa ulikuwa una tamaduni ya kusema wao hawatukaribishi, wanasema sasa unaingia yameendelea kukaribisha, ongeleni sana wana Mara. Zamani ilikuwa tukifika unaandika kibao, sasa unaingia mkoa wa Mara. Yaani nyinyi hata ukarimu ulikuwa hamna, lakini sasa ukarimu umekuja, na kesho tutaona ukarimu kwa Mheshimiwa Rais kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM mjini Musoma. Wote tunyoshe mkono juu. Nyosha mkono juu. Wangapi watahudhuria maadhimisho kesho? Haya, tuanze. Rais Samia, Rais Samia, maendeleo Samia, Samia maendeleo. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, nawakaribisha wote kesho mjini Musoma tuadhimishe kwa pamoja miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM. Asante sana.
Asante sana Katibu Mkuu. Waheshimiwa wana Kiabakari, wana Mara, tunashukuru kwa mapokezi haya makubwa sana, tunawashukuru sana. Na sasa tunaomba basi mturuhusu tuendelee na safari, lakini baada ya sherehe kama nilivyosema, tuna ziara na tutarudi hapa Kiabakari nadhani kuweka jiwe la msingi la mradi wa maji nadhani. Kwa hiyo tutarudi na ndipo tutakapokuja kuzungumza yetu ya maendeleo. Kwa sasa hivi tunaomba mturuhusu na mbaki mmebarikiwa. Asanteni sana. Haya, asanteni sana, asanteni sana, mbarikiwe. Asante sana.